Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi sasa nimewaletea masomo matatu kwa pamoja. Nimewaletea masomo mawili ya kifafa, moja la kichwa na moja la degedege. Inshallah, acha tuanze na la degedege kwa sababu linajitegemea, halina ushirika na somo jingine. Inshallah, kama nilivyowahi elekeza kwamba kuna huduma ya kwanza, kuna somo la huduma ya kwanza ambao nimeshaitoa. Huduma ya kwanza ya stroke, degedege, majini na uchawi. Nadhani ukifuatilia klipu za Dr. Zumbe Tekero utakuta hilo somo. Angalia klipu ya First Aid of Stroke, Epilepsy, Evil and Magic, utaikuta hiyo klipu. Inshallah, nadhani kwa upande wa Kiswahili nimetoa mifano mingi tu, masomo mengi, ila nikiwakumbusha tena hiyo huduma ya kwanza, natakiwa upate kivumbasi, haltiti, chumvi ya mawe na unga wa kitunguu saumu. Utachemsha, utachota kidogo, utakunywa au utamnywesha mgonjwa wako. Mwingine utatumia kuoga kutwa mara mbili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 7, ukiwa unachanganya na hii tiba ambayo nataka kuiachia sasa hivi ya degedege, itakuwa ni mujarabu. Kwa upande wa dawa za kunywa, natakiwa upate mdimu pori, afu upate mfulwe, dawa inaitwa mfulwe, mkoma vikali na msofu. Utachanganya dawa zote, ni dawa tano, ni mdimu pori, mkumbi, dawa sita: mdimu pori, mkumbi, mfulwe, mkoma vikali, mkirike na msofu. Utachanganya dawa zote hizo, utachemsha, zikiwa ni za unga au za miti, inategemea. Kwa wale waliopo vijijini wana uwezo wa kupata miti, na wale wa mjini watatumia unga. Utachemsha, utakunywa kwenye chai. Chai ila iwe ni chai ya mchaichai, usitumie majani ya chai ya dukani, tumia mchaichai, au utachanganya kwenye uji.
Utakunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo degedege itakuwa imekwisha inshallah. Sasa twende kwenye somo la maumivu ya kichwa, tiba ya maumivu ya kichwa. Tiba ya maumivu ya kichwa, unatakiwa upate ndimu pori, upate mpingi, upate msofu na mkoma vikali. Pia utachemsha, utatumia kwenye chai ya mchaichai, utatumia kwenye uji au utakunywa yenyewe dawa kama ilivyo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utatumia kutwa mara tatu ndani ya siku 7. Hayo maumivu ya kichwa yatakuwa yametoweka inshallah. Sasa tunaenda kwenye somo la kifafa. Hili ndo linabeba masomo mawili, tuwe makini hapa. Somo moja lipo kama la maumivu ya kichwa. Dawa zitakazotumika ni zile za maumivu ya kichwa ambao ni mdimu pori, mpingi, msofu na mkoma vikali. Utachemsha dawa hizi mbili, dawa hizi nne zikiwa za miti au za unga. Utachemsha kwenye chai au kwenye uji au utakunywa zenyewe kama zilivyo dawa. Utachemsha, utakunywa. Kama ni dawa yenyewe utakunywa nusu kikombe, na kama unachanganya kwenye chai au kwenye uji utatumia kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ugonjwa utakuwa umetoweka. Ila kwa mara nyingine nitakuja kuwapa kombe la kifafa pamoja na dua ya kifafa ambayo nimeshaifanyia kazi na ikaleta matokeo mazuri. Sasa tunaenda kwenye somo la pili la kifafa. Somo la pili la kifafa, tunatakiwa tutafute gamba la nyoka. Gamba la nyoka aina yoyote utakalobahatika kulipata. Alafu na dawa inayoitwa mwihunge. Mwihunge, ukipata hizo dawa mbili, hiyo mwihunge pamoja na gamba la nyoka, utasaga. Utasaga upate usembe wake. Ukishapata usembe huo, utamchanja mgonjwa wako utosini, mabegani, shingoni na kiunoni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo na utatumia na zile dawa za kunywa, huo ugonjwa wa kifafa utakuwa umetoweka, itabaki histori kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliye tushushia kitabu kitukufu pamoja na vyote vilivyomo ndani kati ya mbingu na ardhi. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.